Kiwango chake kimeendelea kukua siku hadi siku hadi kuimba ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani kwa ukubwa kutokana na yale anayoyafanya kiwanjani. Ni nani huyo? Lakini tunaye hapa ndani ya Data Sports. Mimi ni Hassan Sadam, nitakuwa na Aloisi Sagara kukujuza kiwango chake ambacho kinaendelea kukua siku hadi siku kiasi cha kuimbwa bwana pale mitaa ya Twiga na Jangwani ambako ni maskani ya Young Africans. Nikupe tu taarifa njema kutoka Tanais bana, hao ni mabingwa wa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana, namba zinapitishwa hapo chini. Hebu wasiliana nao bana ili uweze kujipatia pool table bora na za kisasa kabisa. Aloisi Sagara, kwema kabisa.
Naam.
Leo hatuna shida na siku zako, maana kila siku kuhesabu siku.
Leo Jumatano, leo Jumatano.
Leo kila siku kuhesabu siku.
Si hesabu ila nakumbushia tu kwa baadhi ya watu ambao pia wanapilika pilika nyingi, inapelekea mtu anasahau hata leo ni tarehe ngapi, leo ni siku gani.
Pilika pilika ni
Leo tarehe 25 ni siku ya Jumatano ya mwezi wa 3.
tunaelekea Pasaka.
Ya, tunaikaribia sana sana sana. Kwa hiyo ndugu zetu wale ambao kutupatia mialiko tutafanya jambo letu pia.
What? Ukimuuliza huyu anakula kesho, huyu anakula kesho.
Wanapiga chenga tu.
Zilikuwa mchanganyiko. Bana, tulikuwa tumeanza mwanzo nikasema kiwango chake kinaendelea kukua hadi siku na anaimbwa kwa ukubwa katika mitaa ya Twiga na Jangwani ambako ni maskani ya Young Africans. Ni si mwingine ni kiungo Duke Abuya, raia wa Kenya huyu ambaye anafanya makubwa ndani ya klabu ya Yanga na anaimbwa kwa ukubwa kutokana na kila anachokifanya. Hii leo ukiuliza kiungo bora nchini Tanzania hadi sasa ambako ligi unaweza kusema imesimama kupisha mapumziko ya timu za taifa zinazocheza katika kalenda ya FIFA. Hadi sasa ukiweza kauliza watu wengi wakiwa wamemaliza mzunguko wa kwanza na wengine wako katikati wana mechi 17, 16, wengi sana wana mechi 18 za mzunguko wa pili, tayari wanaanza kumtaja kama kiungo bora kutokana na kazi kubwa anayoifanya kutoa asisti na kuichangia klabu ya Yanga katika swala zima la kupata magoli na kutengeneza nafasi. Huyo si mwingine ni raia wa kutoka nchini Kenya pale, Duke Abuya. Aloisi Sagara, nimesema kiwango chake kinakuwa siku hadi siku na anaendelea kuimbwa kwa ukubwa pale katika mitaa ya Twiga na Jangwani na mashabiki wanamfurahia, na unaweza kusema game to game yupo ndani ya kiwanja.
Ndio. Ndio.
Ni mara chache sana kumkosa Duke Abuya tangu msimu umeanza, msimu wa 25 26, na kusahau na bila kusahau msimu uliomalizika ambao aliingia msimu wa 25 26. Takwimu zake kwanza kabla za Duke Abuya msimu huu.
Duke nadhani kitu ambacho ameimprove zaidi msimu huu ukiachana na msimu uliopita ni kwamba msimu huu amekuwa aki produce numbers kwenye kuzalisha mabao, kwa maana anahusika kwenye upishi wa mabao.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa wanavyozungumzia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamezalisha mabao mengi zaidi kwa maana ya kuassist.
Ndio. Ndio.
Ukizungumza vinara wanaongoza wamekabana pale juu kwa wawili, kwa maana ya Elie Mpanzu Kibisawala kutoka Simba pamoja na Faisal Salum Abdalla wa Azam FC, wote wametoa assist 5-5, ina maana wamepiga pasi za mwisho 5 kila mmoja.
Faisal wa Azam. Ndio. Ndio. Ndio.
Wanaofuatia hapa chini unamkuta Ibrahim Moro wa Singida Black Stars, unamkuta pia Duke Abuya kutoka ndani ya Yanga.
Wa Singida Black Star, ndio.
Kwa hiyo ukitazamia ndani ya Yanga mchezaji ambaye amepika mabao mengi au ametoa assist nyingi kwa ndani ya Yanga, huyo ni Duke Abuya, ndio kinara akiwa na assist 4.
Kutoka ndio, ndio.
Lakini ukija kwenye overall kwa maana ya kwenye ligi nzima, yeye ni tunasema ni mchezaji namba 2 baada ya wale vinara wawili ambao wamelingana, Elie Mpanzu pamoja na Faisal Salum Abdalla.
Ndio. Faisal Salum, ndio.
Duke Abuya eneo analocheza eneo la midfield ni kiungo.
La midfielder, ndio, ndio.
Kuna wakati anatumika namba 6, kuna wakati anatumika namba 8, box to box midfielder.
Namba 8, ndio.
Ni kiungo ambaye mzuri sana kwenye kui-progress team kutoka chini kwenda juu.
Ndio, kuanzia chini kwenda juu, ndio.
Ni mtu ambaye ni mzuri sana akiwa na mpira mguuni kwake, jinsi anavyoulinda, lakini pia kwenye kupiga pass. Kwa hiyo unamtazama Duke Abuya ni mchezaji ambaye ana vitu vingi zaidi anapokuwa kiwanjani, anapokuwa na hudumu kwenye eneo la kiungo ndani ya Yanga.
Pasi za mwisho, ndio. Ndio. Kiwanjani, ndio.
Alipungua mtu anaitwa Khalid Aucho, lakini ndiyo bado Yanga haijawa stable zaidi kwenye eneo lile, kwa sababu mtu ambaye amekuja kuingizwa dirisha hili dogo kwa maana Damaro Camara bado hajafikia yale majukumu, ile kazi ambayo alikuwa anaifanya Khalid Aucho, lakini bado haijapunguza ubora ambao Yanga wako nao.
Khalid Aucho, ndio. Ndio. Aucho. Ndio.
Ukizungumza safu ya ulinzi ya Yanga kuwa imara zaidi, mpaka sasa imeruhusu mabao mawili pekee kwenye ligi, matatu.
Mawili tu, ndio. Matatu la juzi dhidi ya, ndio.
Bao la juzi waliloruhusu mbele ya Mtibwa Sugar ilikuwa ni bao la 3, wao kwa wamefunga mabao 33 pia. Kwa hiyo unaona safu ya ulinzi ya Yanga imekuwa imara zaidi kutokana pia na uwepo wa Duke Abuya, anakuwa na act kama tunasema ni ngao, anakuwa anawahakikishia ulinzi wa wale walinzi kutofikiwa Mara kwa mara, kwa sababu ukimruhusu mpinzani akufikie mara kwa mara kwenye lango lako, kwenye final third, ndipo unapotengeneza uhatari wa wewe kuweza kuruhusu bao na mpinzani wako kupata bao.
Tatu, ndio. Ngao yao ya wale mabeki,
Sasa Duke Abuya amekuwa akihakikishia Yanga uimara zaidi kwenye eneo lao la ulinzi.
Bao.
Wakati huu nimeanza mwanzo kuzungumza nikakwambia Duke Abuya ameimprove saizi, kuna kitu kakiongeza ambacho ni kuzalisha mabao.
Ndio.
Mpaka sasa kwenye michezo ambayo amekwisha itumikia Yanga, amekwisha zalisha mabao 4.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye anakuonyesha kwamba ni mzuri akiwa anatumika kiwanjani kwenye eneo la kiungo, timu ikiwa haina mpira utamuona jinsi anavyotimiza majukumu yake, lakini pia timu ikiwa ina mpira utamuona pia jinsi anavyohusika kwenye kuiprogress timu kufika kwenye eneo la mpinzani na kusababisha hatari kwenye lango la timu pinzani.
Mpira kwezi timu, ndio.
Kwa hiyo Duke Abuya imekuwa ni kama engine ndani ya kikosi cha Yanga kwenye eneo la midfield.
Ndani ya jana la midfield.
Kwa hiyo ni faida kubwa sana, na Pedro amekwisha nogewa naye kwa sababu ukitazama kwenye lineup ya Yanga amekuwa ni mchezaji ambaye watabadilika wengine, ila yeye utamuona yuko pale.
Ndio. Ndio. Lakini yeye hata
Akikosekana Duke Abuya, basi kuna sababu zingine ambazo zipo, kama sio ya kiafya kutoka kwenye ripoti ya madaktari kwamba ana injury, pengine sababu za kiufundi, japo kwa asilimia kubwa amekuwa akipatikana. Ni miongoni mwa wachezaji watatu ndani ya Yanga ambao kubadilika kwao au kutotumika kwao ni mara chache zaidi. Hapo unamtaja Djigui Diarra, unamtaja Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya pia naye ameanza kwenda kwenye flow hiyo kwamba ni mchezaji ambaye amekwisha tengeneza ufalme wake kwenye kikosi cha klabu ya Yanga na anawashawishi walimu ambao wanakuwa wanapita pale wanaamini kile kitu ambacho anakifanya ndani ya timu.
Max Pia Nzengeli, ndio. Ufalme wake ndani ya Yanga. Huyo ni Duke Abuya na uwezo wake mkubwa anaoonyesha ndani ya klabu ya Yanga. Alois Sagara, hapa nyuma kulikuwa kuna mjadala ambao ulikuwa umeanza kwamba kwa sasa nchini Tanzania wamemtafuta kiungo ambaye anaweza kukupa vitu kadhaa kiwanjani kwa uhakika.
Ndio. Ndio.
Inasema tukisema kwa asilimia walau kama sio 100, walau akupe kwa asilimia 90.
Ndio.
Walau zile 8 tuziache kwamba ni hizi asilimia 10 tuziache, walau hizo 9 tuziache kwamba ni ubinadamu, kwa sababu no man who is perfect.
Yes, hakuna binadamu aliye mkamilifu.
Tuache, yes, tuache hilo gap la kiungo bora ambaye wakifananisha na baadhi ya viungo kule Ulaya ambao wakimlinganisha wa mtu kama mzee Caicedo wa Chelsea, Rodri wa Manchester City na baadhi ya viungo wengine, kwamba uwezo wao, ile skills ya kuchukua mpira akajua kwamba nitaweka pasi ya mwisho, namna ya kukaba, kujua kupredict tukio, labda anaenda kuchukua mpira. Leo hiyo akaanza kumfananisha, wakatuletea huko akasema uwepo wa Damaro Camara ambaye anashindwa kupredict matukio, wakiweza kuwalinganisha, lakini jina la Duke Abuya likiwa linatajwa na likapewa sifa miongoni mwa viungo kwamba ana uwezo wa kuwa na kitu bora zaidi.
Ndio.
Tumemzungumza vizuri na tukasema kwamba nchini Tanzania bado tunakosa viungo aina hiyo. Wengi wetu tulionao tunawaita viungo wakata kuni, ndio Kiswahili kinatumika sana sana, wanatumia nguvu kubwa.
Ambao wanatumia nguvu kubwa sana kuupora mpira.
Ndio,
Ni kitu ambacho pia inamuathiri Damaro Camara.
ndio,
Ni kiungo mzuri, lakini uporaji wake wa mpira sio salama sana.
ndio,
Ndio maana mara nyingi amekuwa akiokota kadi za njano kwenye kila mchezo, na upatikanaji wake wakati mwingine unakuwa mgumu sana kupatikana kwenye kila mchezo kwa sababu ya riski ya kadi za njano ambazo anazipata.
kadi za njano, ndio, ndio, za njano, ndio,
Ukimtazama Duke Abuya, hata kama akiwa anacheza chini kwa maana ya eneo la namba 6, shilingi 6, watoto wa mtaani wanasema shilingi 6, shilingi 6 ni kiungo nambari 6 hiyo.
namba 6, ndio, ndio, hao ndo wakata umeme, wakata kuni wenyewe, ndio,
Sasa yes, ukimwona anacheza kwenye eneo hilo, still Duke Abuya atafanya kazi yake ipasavyo, atatimiza majukumu yake, lakini in a clean way, yani kwa njia ambayo ni safi kabisa.
ndio,
Duke Abuya anaweza akacheza nambari 6 kiwanjani, mchezo ukatamatika na usimuone mwamuzi kuingia mfukoni kutoa kadi ya manjano kumuonyesha au kadi nyekundu, kitu ambacho watu wengine kinawashinda.
mfukoni, ndio, ndio,
Ukishampatia jukumu la kwamba wewe ni nambari 6, utahakikisha timu yetu kuwa salama, basi wewe unahakikisha pia eneo la katikati wale wachezaji wasumbufu sana timu pinzani hawakatizi mbele yako.
ndio,
Wale namba 6 wakati mwingine wanaitwa safisha safisha, yani wale ambao wachezaji wanakuwa wanahitaji kupenetrate kupita katikati ya kiwanja au hata pembeni, wanakuwa wanawafuata kule kule.
ndio, ndio,
Henrique Casemiro pale Manchester United ni mchezaji ambaye mechi haiwezi ikaisha bila kupata kadi ya njano.
kadi ya njano, ndio, Ninja, ndio, James Akaminko,
Himid Mao Mkami pale Azam FC, mechi haiwezi ikaisha Akaminko, yani kadi, yani mchezo hauwezi ukaisha pasipo kupata kadi ya manjano.
ndio,
Sasa kuwa na Duke Abuya ambaye anatimiza majukumu yake pasipo kufanya madhambi mchezoni na kuonyeshwa hata hiyo kadi ya njano inakuwa ni faida kubwa kwa timu. Moja ya athari ya kadi ya njano Hassan, hasa kwa kiungo mkabaji, ukishapewa kadi ya njano tayari wewe unabidi ucheze kwa kujitazama sana.
Hata nidhamu ile na uoga unapungua,
Kuna ile kadi kwenye mpira wa miguu tunasema one for the team, kadi ambayo unaipata Kwa ajili ya timu nzima, kwa maana hii kwamba endapo ningemwacha mchezaji huyu akaenda, pengine kuna probability kubwa zaidi ya kufunga bao.
Ya kufunga, ndio.
Sasa ngoja kuliko aende, na nafahamu kuna probability kubwa ya kuruhusu bao, bora nimfanyie madhambi nipate hii kadi ya njano na nakuwa haina shida sana. Sasa kuna mchezaji unamkuta ashapata hiyo kadi ya njano, alafu kuna situation kama hiyo ambayo unahitaji kama mchezaji upate kadi kwa ajili ya timu, utashindwa kufanya hivyo.
Kadi ya timu, ndio. Unaogopa.
Obviously utamwacha mchezaji atakwenda atascore na mtakuwa mmepoteza mchezo au mmetanguliwa na mpinzani.
Umezungumza ndio.
Nataka ni connect kidogo hapa na nambari 6 mwingine ambaye anapatikana upande wa pili kwa maana ya Simba.
Ndio ya Yusuf Kagoma, ndio
Mtazame Yusuf Kagoma. Huyu ni national team material, lakini tazama jinsi ambavyo pia anatimiza majukumu yake. Ni nadra sana Yusufu Kagoma kucheza mchezo ukatamatika pasipokuwa na kadi ya njano.
labda ndio
Wanafanana sana na Damaro Camara. Japo saizi naona kama vile anaanza kutransform, pengine yes, pengine kuna kazi kubwa ambayo kocha Steve Barker ameanza kuifanya kuanzia kichwani, mentally.
amepunguza, yani ukimtazama na mechi kama kadhaa hajachukua kadi. Steve Barker ndio
Kumbuka mchezo anaocheza Simba ilikuwa ni fainali pale visiwani Zanzibar, alipata kadi nyekundu.
Visiwani Zanzibar, kadi nyekundu, ndio
Sasa imagine mchezo wa fainali, kiungo nambari 6 anapata kadi nyekundu. Wewe ni kocha kwenye benchi unafanya nini?
yani tayari inakuwa ni pigo, ndio
Kwa hiyo inakuwa ni mtihani mgumu zaidi, na mpaka hapo mchezo utatan kuwa mgumu zaidi, haijalishi unacheza na mpinzani wa aina gani.
wa aina gani,
Kwa hiyo Duke Abuya kitu ambacho namsifu ni hicho, kutimiza majukumu yake salama zaidi pasipo pengine kucheza zile faulu ambazo zinakuwa ni reckless au hata faulu za kiufundi.
ndio.
Kwake amekuwa yeye hafanyi, anachukua mpira anaruka zake safely.
Unaweza ukasema Duke Abuya anaweza kuwa ni mwalimu kwa baadhi ya viungo hapa nchini Tanzania. Leo hii imekuwa unasikia Alois Sagala, leo imekuwa ni kama utaratibu kiungo namba 6 kupata kadi ya njano, watu wameishalizoea, ni kawaida.
Ndio
Yaani ina maana, yaani kama ni tamaduni endapo kwamba namba 6 akimaliza mchezo pasina kadi ya njano, anaonekana hajafanya kazi.
kama tamaduni yao hivi. Anaonekana hafanyi kazi yoyote.
Mfano kwa mzungumza kuna Putin alipewa nani, Saidi Kanouté, Sadio Kanouté, James Akaminko tumewazungumzia, Damaro Camara, Himid Mao.
Sadio Kanouté. Yes. Himid Mao Mkami.
Na umezungumza athari za hizi kadi. Unajua ukishapata kadi ya njano nini Alois Sagala, huwa kwanza inakupunguzia ile namna ya kujituma, yani hali ya kujiamini ile inapokuwa, kwa sababu tayari unajua na kadi ya njano.
Ndio. Hata hali ya kujiamini pia. Ya njano ndio.
Kwa hivyo vyovyote nitakavyokuendelea, tulikuwa tunatazama mechi ya mwisho hapa ya Yanga na TRA United.
Ndio.
Mzamiru Yassin alikaa kama nambari 6 kama unakumbuka, na alifanya kazi bora, unaweza kumsifu kwenye hiyo mechi.
Yes.
Lakini tukio moja tu pekee lilikuja kumponza baada ya kupata kadi nyekundu, ambayo ukipata kadi nyekundu umepungua kiidadi, lolote linaweza likatokea kiwanjani.
Ndio.
Umezungumza swala la Yusufu Kagoma kwenye mechi ya Simba ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yes, finali.
Pale una Lamine alikuwa nani yule nini kiungo namba 6, nani kiungo namba 6 wa RS Berkane, kwa sasa yupo sasa naona ameenda Al Ahli Tripoli.
Nabi Kamara.
Una kiungo namba 6 ambaye ana akili Lamine, yes, Lamine kama unaona kiungo ana akili, leo wewe mwenyewe ndio uko pale mnashindana.
Yule si Lamine Kamara.
Mwisho wa siku unafanya reckless ambayo unapata kadi nyekundu. Yeye ana uwezo wa kufanya baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navizungumza hapa. Mwisho wa siku unakuwa umeigharimu, lakini imekuwa ni utamaduni. Ila kwa upande wa Duke Abuya bana, una uhakika naye, yani mechi tu mechi una uhakika naye. Hii leo Damaro Camara ndani ya Yanga una mashaka naye, kwa sababu kuna mechi unahofia ukimpa huenda akakugharimu baadaye. Mwisho wa siku akishagharimu ameigharimu timu. Unasema ubora wa Duke Abuya huu ni kutokana kuwa anaaminiwa mechi kwa mechi, au ni kitu kingine cha ziada ambacho kipo kwake kama mchezaji?
Yani ubora wa Duke Abuya au Duke Abuya kama tunavyopaswa kupronounce Duke Oga Abuya.
Ndio. Ndio.
Ubora wake umeonekana baada ya kuanza kupata muda wa kucheza, muda mwingi wa kucheza, lakini haimaanishi before apate game time alikuwa ni mchezaji mbaya.
Ndio, wa kucheza
Mpaka Yanga anakwenda kumsajili alikuwa ni mchezaji mzuri. Hivi vilabu vyetu vikubwa, nazungumzia Simba pamoja na Yanga, mpaka wanakwenda kumsajili mchezaji tena foreign player, mchezaji wa kimataifa, mchezaji wa nje, ni lazima ajiridhishe kuhusiana na ubora wake.
Simba na Yanga, ndio. Ndio. Na ubora wake, ndio.
Sometimes kuna wachezaji ambao wanakuja ndio ni foreign players, lakini wanafika kutokana na factors mbalimbali wanaonekana wa kawaida na wanaachwa.
Wanaachwa, ndio.
Lakini kwa asilimia kubwa wachezaji wengi wa kigeni ambao wanasajiliwa kwenye hivi vilabu viwili, ndatumia Simba na Yanga kama case study, wamekuwa ni wachezaji bora zaidi. Sasa Duke amekuja ndani ya Yanga, amejaribu kumshawishi mwalimu aliyekuwepo kipindi hicho uwanja wa mazoezi, amekuja kuanza kupewa game time, anapewa game time, anaonyesha, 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 mwisho wa siku akaja kutengeneza trust. Sasa watu wakuwa na hamu ya kumtazama Duke Abuya akiwa anacheza.
Mechi kwa mechi, ndio.
Kila mechi wanatamani wamuone Duke Abuya na anapata nafasi.
Anapata nafasi.
The more anavyopata game time, Ndio muda ambao pia trust inazidi kukua na kuwa kubwa zaidi. Umesema jina lake saizi linaimbwa sana, linaimbwa si kwa sifa tu kwamba ni Duke Abuya labda wa kimataifa, no, ni kwa sababu ya kazi ambayo anaifanya ndani ya kikosi cha Young Africans.
Kwa juu, kwa ukubwa, ndio. Cha Young Africans, ndio.
Kwa hiyo makocha wamekuja kumwamini Duke sana sana. Pedro Gonçalves ndo amekuja amemwamini kabisa, yani panga pangua, panga pangua, ni lazima utamkuta kikosini Duke Abuya.
Ndio. Abuya ameanza, ndio.
Sasa uwezo wake ule ambaye ameweza kuuonyesha uwanja wa mazoezi huko, anaweza kumshawishi wiki hadi wiki, wiki hadi wiki, unamwona kikosini, ni kutokana pia na consistency yake. Sio mtu ambaye amekuwa na flop. Duke tangia ameanza kuwasha moto wake ndani ya Yanga, sijashuhudia ni lini pia amedrop.
Kukiwasha, ndio.
The same kwa Djigui Diarra. Ndio kuna juzi hapa nadhani ndio kosa ambalo kwa mara ya kwanza mimi nashuhudia Djigui anafanya timing mbovu. Ule mpira mbele isemekana kasukumwa, ila fuatilia fuatilia kuona vizuri zaidi hakukuwa na msukumo wowote, ulikuwa ni mgongano wa kawaida tu.
Ndio. Wewe umejiridhisha kwamba hakukuwa na msukumo wote, ndio.
Yes, tusirudie mambo yaliyopita, lakini kwa nagusia niona ni kama vile kuna namna fulani hivi ya uzembe ambayo ilifanyika kwa Djigui Diarra, lakini ni mtu ambaye amekuwa na consistency ya kufanya vizuri zaidi ndani ya klabu ya Yanga.
Tusiende huko, ndio. Yeah, walifanyika, ndio.
Same kwa Maxi Mpia Nzengeli. Wajaribu kufuatilia wachezaji wa Yanga ambao wanaimbwa sana, wanasifiwa, ni wachezaji wa aina gani? Ni wachezaji ambao wanaipambania timu na wamekuwa na consistency ya kufanya vizuri game baada ya game.
Ya game, ndio.
Kitu kingine ambacho na kimempa upekee Duke Abuya ni energy yake.
Ndio, ndio.
Ni mchezaji ambaye dakika 90 zitatamatika, ila utamuona ndio kana kwamba mchezo unaanza, yani ile energy yake very superb. Yani ni mchezaji ambaye sio legelege hata kidogo. Pengine na kwa nchi anayotokea Kenya, unajua Kenya maarufu sana kwa mchezo wa riadha.
Ndio, kukimbia.
Sasa mtu anakwenda duniani kucheza michuano ya Olympic anakuwa namba 1 dunia nzima.
Ndio.
Means kwamba wachezaji wale wa kule wako very strong. Hata umbo la Duke mwenyewe ukimtazama ni mkavu. Kitendo cha kuwa mkavu ni stamina, ni mgumu. Sasa viungo, tazama hata Sadio Kanouté. Kuna mtu akimtazama Sadio Kanouté yule umbo lake anamuona mchezaji wa Kenya, sababu nikaenda kama ika push akaenda chini.
Yeah, akaenda.
Lakini fika sasa ujaribu kufanya hiyo push uone kama ataenda chini. Ni wachezaji wagumu zaidi. Kwa Duke kitu kingine ambacho yuko nacho ni hiyo stamina level yake, kwamba yuko juu. Dakika 90 zinatamatika, still unamwona bado ni mchezaji mwenye energy kubwa, na wengine mpaka saizi wanaanza kumjaji Maxi Mpia Nzengeli kwamba ameshuka kiwango, mbona huyu Maxi sio wa misimu miwili nyuma mitatu. Hapana, kwa sababu ndani ya Yanga kuna mashine mpya pia ambayo inafanya kazi ambayo alikuwa anaifanya Maxi Mpia Nzengeli.
The same.
Kwa hiyo kitendo cha Maxi kupunguziwa majukumu akawa anayafanya Duke Abuya, Maxi lazima ataonekana work rate yake imefanyaje, imeshuka, kwa sababu yes yupo na anapangwa kikosini.
Lakini na yeye yupo kila siku. Ndio.
Kwa ndio ujue mgawanyo wa majukumu tu ambao umefanyika kati ya Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Duke Abuya.
Ndio. Bana, huyo ni Duke Abuya. Tumemzungumza vizuri basi kama wewe una lingine la kuongeza, uwanja wa comment uko wazi bana. Wakati unawazungumza wachezaji kutoka Kenya, ukanikumbusha mchezaji mmoja alikuwa namba 25 alivaa ndani ya klabu ya Simba. Alikuwa kiungo laini, alitua nafikiri alikuwa Francis Kahata, Francis Kahata Nyambura, likaja na Terminator Meddie Kagere akawa anatokea Vipers, alikuwa anatoka, yes, alikuwa anatoka Kenya na alikuwa bora na alifanya makubwa.
Yeah, Francis Kahata, Nyambura Kahata, yes. Sasa yule alitoka Kenya ila ni Mnyarwanda.
Na unaruhusiwa kuandika chochote bana. Nilikuwa ni Hassan Saddam, nilikuwa na Alois Sagara aliyesimamia kazi mpaka tunaonekana vizuri, si mwingine ni Mr. Paco. Bye bye.